Napokea komenti nyingi sana. Oh bro, mbona kama kila kitu napinga, unatuambia tusiboosti, unasema tusinunue followers, unasema tusitumie picha za mtu mwingine kwenye matangazo. Inawezekana labda bro, hujui raha ambayo ipo huku, ndio maana sisi tunakuwa tunafanya hivyo vitu, unaona kama tunakosea sana. Naomba nikwambie kwamba boost nimefanya sana, sio kidogo sana. Lakini kununua followers nimenunua sana. Sawa? Sijui kutumia picha za mtu mwingine nimefanya sana. Yaani kile kitu ambacho utakiona nakwambia kwamba hiki ni kibaya, hutakiwi kukitumia, nimetumia vizuri sana. Na that's why inakuwa nakuletea kwamba ni kibaya kwa sababu nimejaribu na nimeona the way ambapo inaleta matokeo ambayo ni mabaya. Sasa kwa nini uendelee kung'ang'ania hayo matokeo ambayo wengine walishajaribu na wakapata matokeo mabaya, wakati kuna njia nyingine ambazo wapo waliojaribu na wakapata matokeo ambayo ni mazuri? Kwa hiyo inabidi ufikirie nje ya box kidogo, kwa sababu kuna vitu ambavyo tayari vilishafanyiwa testing na vinafanya kazi, lakini kuna vingine ambavyo vimefanyiwa testing na havifanyi kazi. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya ni kufuata tu ushauri ambao upo, lakini kama unaona it's okay kuendelea kubakia katika hiyo comfort ambayo upo sasa hivi, ni vizuri endelea kubakia hapa, then utapata matokeo ambayo unayatafuta. By the way, kama unataka kujiunga na program zangu, niandikie DM hapo nataka, then mimi nitakuunga moja kwa moja kwenye madarasa yangu ya kuweza kujifunza jinsi ya kutumia Facebook Ads Manager, and then utakuwa na nafasi nzuri ya kutengeneza matangazo ambayo yatakuwa ni bora zaidi, ambayo yataenda kubadilisha the way ambavyo tunafanya matangazo na biashara kiujumla kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram.